E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa WCB Wasafi baada ya kuwa bwana wameposti wimbo wa Zuchu haujanizidi siku ya juzi, baada ya kuwa lile sakata la Rita na Diamond Platnumz limetokea na watu wote wa Diamond Platnumz wakaonekana wako upande wa Diamond na wakimponda Rita. Sasa record label ya WCB wao kuja kuposti hii video siku hiyo hiyo ya juzi, kuposti hii video ya Zuchu akiimba wimbo wa haujanizidi,
Yani mara 10 ungekuwa mbaya, alafu ungekuwa na hela.
mara 10 ungekuwa mbaya alafu ungekuwa na pesa,
Tatizo lako mbaya, alafu hauna hela.
ila shida yako wewe ni mbaya alafu hauna pesa.
Ni mara 10 ungekuwa kijuso, alafu ungekuwa na,
Mara 10 ungekuwa kijuso alafu ungekuwa na pesa.
ila tatizo lako kijuso, halafu hauna hela.
Shida yako kijuso alafu una hela.
Tatabu kujichubua,
Unapata tabu kujichubua, kalio huno na fosi kujibinua.
usikujibinua, nachora kaujajua,
Bwanangu hajadata na chula kama hujajua, kadata na mambo matamu ninaomgea.
tamu nayo mge. Kwa uzuri hujanzidi mimi,
Kwa uzuri hujanizidi wewe, kwa utamu hujanizidi,
tamu hujanzidi shoga. Kwa uzuri hujanzidi mimi, kwa utamu hujanzidi shoga.
kwa uzuri hujanizidi, kwa utamu hujanizidi. Sasa baada ya kuwa WCB wameposti huu wimbo, manake ikaonekana ni kama wao pia record label wanamshambulia Rita kuonekana kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz, alafu akatelekezwa, hakulipiwa kodi na vitu kama hivyo. Sasa komenti za watu hapa ni nyingi, kila mmoja anaongea lake, ambapo huyu akasema kwamba hata ya kodi hana dadangu baruza, kesho tutolee nyimbo mpya, tupo na wewe mpaka Mondi ya kuoe. Huyu akasema pia kwamba Instagram anaongelewa Zuchu tu. Huyu akasema pia kwamba kazidiwa na mahaba na Rita. Huyu akasema pia kwamba na matumizi hatoi, kwa sababu kwamba anatumia bure, kwa sababu kwamba mwamba hatoi hata nyekundu. Huyu akasema kwamba kabisa Rita ni pisikali lakini inatumika kijinga. Pisikali imetumika hata kodi apewi. Anasema kwamba hana hadhi huyo. Few apewi huduma. Akasema kwamba let's go ladies, jifunze kutafuta pesa, tuache huu ujinga wa kutegemea wanaume kulipiwa kodi. Akasema kwamba ukweli kabisa isee. Anasema kwamba watu mtu anakubali kutumika kisa kodi. Huyu hapa kaja akasema kwamba anasema kwamba alijua akideti na Diamond Platnumz atanunuliwa gari, atalipiwa kodi. Jamani, amejizalilisha sana. Yakasema pia kwamba nampenda Zuchu vile amenyamaza na hii skendo inayoendelea. Anasema Zuchu forever. Yakasema pia kwamba nisaidie kuuliza na wewe, ingelikuwa yeye angesema nini? Kwamba nisaidie kuuliza na wewe, ingekuwa yeye angesema nini kama mwanaume mwenyewe kakubali ni kweli. Yakasema pia kwamba Instagram anaongelewa Zuchu tu, amerudia comment. Zuchu will always be on top, team Zuchu hadi mapenzi atuue. Kwa sababu kwamba Zuchu wetu be strong. Anasema kwamba fanya kazi zako vizuri tu. Alafu mwingine eti anataka gari kodi awekewa biashara. Anasema kwamba ni nani huyo? Rudi kwa soko wewe. Huyu akasema pia kwamba sema huyu dada bwana anakuja kwamba anajua kuandaa video zake. Kwa sababu kwamba anasema amebahatika Chuchu na shepu. Monde kasema ile kodi ya anasema Zuchu anaanza kuanza kuelewa nyimbo zako. Yakasa pia kwamba hana hela bwana, kanalilia kodi. Yakasa kwamba WCB jamani, kwa hiyo mmeamua kumchamba Rita. Yakasa kwamba Zuchu wangu, Zuchu wetu, kodi sio shida zetu. Kwa sababu kwamba nyie bongo bwana, hapa huu mziki bila trendi kwamba bongo bwana, huu mziki bila trendi hautoboi. Diamond ni mjanja mjanja sana. Nyie mchekini tu, anafanya biashara na Zuchu. Akashaambiwa ukitaka kuwa juu tupite kwenye drama hizi na hizi. Ona mitandao yote ni yeye tu. Anasema jichanganye utoe wimbo wako uone. Anasema kwamba kama hujapata views zero. Jamani drama ziko juu kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba tunajua ni kiki mnaunda. Anasema ambieni bosi wenu aachie hiyo album.
Kwa sababu kwamba bado Mondi anaongoza na kwenye vikao anahudhuria vizuri kabisa. Mwendo ni ule ule, ni kuichapa tu. Likija swala la kutoa vibunda, kila mtu ashinde mechi zake. Sasa kwamba hatukatai wewe ni mzuri, ila uzuri wako kodi haulipi. Sasa ndo tatizo hilo. Huyu akasema pia kwamba Diamond ndo mwenyekiti wa UWABATA, umoja wa wanaume, umoja wa kina baba Tanzania na sijui hivyo. Ataapishwa kesho saa 10 pale Kuzon ya Buyenzi. Yakasema kwamba mnatuchanganya bwana, tulieni kidogo, yule binti ateme nyongo. Yakaja akasema kwamba huyu dada Zuchu bwana anawapa watu wengi sana maisha kwa kumsema yeye. Yakasema pia kwamba mzuri lakini hajichubui, kwamba mzuri lakini hata hajichubui jamani. Kwa sababu kwamba kwenye uzuri shogangu, usijipe moyo, kamzidi labda useme pesa. So huyu hapa yeye anakataa, anasema kwamba hapana, Zuchu anazidiwa uzuri na Rita, labda kama ni labda pesa. Kwa sababu kwamba uzuri wenu nyie mnaangalia sijui nini aisee. Kwa sababu kwamba ubaya huwa unaangalia kwani nini. Kwa sababu kwamba ila hela hapewi. Kwa sababu kwamba hayo sijui, ninachojua mimi ana rangi nzuri kuliko Zuchu. Kwa sababu kwamba sasa rangi nzuri kwani ni mpaka kwamba sasa rangi nzuri kwani ni mpaka kucha. Anasema mchangieni Rita jamani. Yakasema pia kwamba kwa hiyo hii nyimbo haitakuwa ni ya Rita au ya kwamba itakuwa ni ya Rita na Nida. Anasema kwamba ndo maana hana hela ya kodi mtume. Huyu akaja akasema kwamba ya Rita hiyo mimi nilijuaga ya Nida, kwamba ni ya Rita huyu, kwamba ya Rita huyo, kwamba ya Rita hiyo mimi nilijuaga ya Nida. Huyu akasema pia kwamba Zuchu atabaki kuwa Zuchu hata dunia iumbwe upya na atazidi kutikisa vichwa vya watu hadi akili ziwakae sawa.